Usiku nikampeleka hospitali tarehe 24, nikajifungua saa 4 usiku na dakika 20. Nilivyojifungua, nimejifungua njia ya kawaida. Kamaliza pale, mtoto hayupo vizuri, wakaniambia mtoto wako ana shida, lakini ana shida kidogo. Haya, wakanisafisha pale, wakanionyesha mtoto utumbo ulikuwa umetoka nje. Wakaniambia hii ni shida kidogo, mimi hata sijashtuka. Tukapelekwa Muhimbili. Tumefika huku tumepokelewa vizuri, tumeletwa na mwanangu anaendelea vizuri, tumeletwa tokea juzi. Sijajisikia vibaya, lakini nilivyomwambia baba yake, hata watu wakija kuniona yani wanatetemeka, wanaogopa, wanasema mtoto hatopona, wanaona kitu cha ajabu. Nikamwambia mimi nilikuwa nasikia hivyo hivyo, lakini ninachoamini kwa sababu mtoto namuona anaendelea vizuri, lakini mimi namwamini Mungu mwanangu atapona. Hata mwanao akiwa na tatizo hilo hata usiogope, kumwamini tu Mungu. Yaani kuhusu baba mtoto, toka tu alivyozaliwa mtoto akampigia akasema hapa tutarudi tena nyumbani, inabidi tumpeleke tena Muhimbili kwa sababu mtoto hayupo sawa. Yaani akahisi kama mkosi au kitu gani, anaanza tena kushangaa. Kwani nini? Mbona hilo tukio halijawahi kutokea? Tumeletwa huku tena, nimempigia simu. Yaani hata kuja hataki. Anaona ni kama ni jambo la ajabu. Kweli mtoto atapona? Mimi naambia umwamini Mungu, mtoto atapona kwa sababu mimi ndo ninayemuona na mtoto yuko sawa. Wewe unahofia nini? Yaani ana hofu na haamini, lakini mimi nachoamini mtoto atapona kwa sababu naona wengine wanapona. Na washauri wanawake wenzangu wasije wakaona hivyo, wakaona labda ni mkosi au haijawahi kutokea au Mungu ndo kakufanyaje. Yote ni mipango ya Mungu na watoto sasa hivi wanapona. Kwa hiyo ukiona tatizo hilo usije ukaogopa.
Watoto wanaozaliwa na utumbo nje, hakuna sababu maalumu inayosababisha, lakini kuna theory mbalimbali zinazoelezea nini shida, na hii hutokea wakati mtoto akiwa bado kwenye embryogenesis, ile kipindi ambacho ndo sasa viungo vya mtoto vinatengenezeka. Kwa kunakuwa na wiki ya ile muscle ambazo za sehemu ya mbele ya tumbo, tunasema anterior abdominis muscles. Kwa hiyo zinakuwa very weak, zinashindwa kukava the whole, yani sehemu yote ya tumbo. Kwa hiyo matokeo yake zinakuwa wiki. Kwa hiyo mtoto akizaliwa pale sehemu ya tumbo pembeni ya kitovu panakuwa wazi. Kwa hiyo matokeo yake ndio hapo mtoto anaweza akazaliwa utumbo ukiwa nje. Na mara nyingi inaweza kuwa ni matumbo yakawa nje mpaka tumbo la chakula. Mara nyingine utakuta hata viungo vingine vya ndani kama maini, liver, yani zinaweza pia zikawa nje. Kwa hiyo watoto hawa wanapozaliwa na utumbo nje, kwa kweli wanakuwa na changamoto kubwa na nyingi, kwa sababu sehemu nyingi wanakozaliwa hawa watoto yale matumbo yanakuwa yanakaa wazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo matumbo yakikaa wazi kwa muda mrefu, ina maana kuwa mtoto atapoteza maji, maji yanakuwa absorbed yani. Kwa hiyo mtoto atakuwa hana maji mwilini. Kwa watoto wanapigwa na baridi, tunaita hypothermia. Kwa watoto wengi huwa wanapoteza maisha kutokana na kuwa na joto kushuka kupita kiasi, alafu kupoteza maji mwilini, alafu pia watoto wanakuwa na maambukizo, yani infection, kwa sababu matumbo yako wazi. Kwa hiyo ni rahisi bakteria kukaa katika matumbo ya mtoto. Kwa hiyo mara nyingi hawa watoto wanakuwa wanafariki kwa asilimia kubwa, hususan katika nchi zetu zinazoendelea. Ndio maana tunapata mortality kubwa. Lakini baada ya kufanya tafiti mbalimbali, kuna tafiti tulifanya mwaka 2019 na 2020 kuangalia kwa nini hawa watoto wanazaliwa, yani katika nchi zinazoendelea wanakuwa wanapata wanakufa kwa kiwango kikubwa, lakini nchi zilizoendelea watoto wanakuwa wanapona. Kwa hiyo tukaangalia wenzetu mara nyingi wanakuwa wanatumia njia ambazo ni zile tunaita non invasive, yani sio za aggressive, yani za kumchukua mgonjwa labda kumpeleka theater. Wale wenzetu wanafanya njia ambayo mtoto akifika tu hata kama ni usiku, kwa hiyo yoyote aliyopo zamu usiku huo atamfanyia, kama ni nesi ambayo yuko zamu, anaweza akaweka hiyo mpira maalum, kwa kitaalamu tunaita silo bag, ili kukava yale matumbo yasiweze kupigwa na baridi, yasiweze kupata maambukizi. Kwa hiyo ule mpira utakaa mpaka matumbo yatarudi ndani, baadaye tumbo linafunikwa bila mtoto kupelekwa theater. Sasa baada ya kufanya hayo mafunzo katika nchi yetu, Hapa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tukaona kwamba kuna maendeleo makubwa, watoto ambao wanazaliwa wana matumbo nje, tulivyoanza kutumia njia ambazo wanatumia wenzetu, tumeona kuna mafanikio makubwa, watoto wameanza kusurvive, na mpaka dakika hii tunapozungumza, mtoto wetu wa kwanza kusurvive ni mtoto ana umri wa miaka 5, sasa hivi yuko Moshi. Na pia baada ya kuona kwamba haya mafunzo yana faida, kwa hiyo na sisi tukaona hii tafiti ilivyokwisha, sisi kama nchi Tanzania tuanzishe tafiti yetu ambayo ni tutawawezesha na wataalamu kutoka hospitali zingine katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo tumeanza na Mwanza, tumeshafundisha Mbeya, tutafundisha Dar es Salaam pia, ili watoto waendelee kuendelea kupona, kwa sababu hawa watoto wanaozaliwa matumbo nje wanapona na wanaishi. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuwafundisha wataalamu hasa wanaotoka katika nje ya hospitali ya Taifa ya Muhimbili na hospitali ambazo ziko pembezoni au tunaita peripheral hospitals, kule ambako mtoto akizaliwa wajue ni jinsi gani mtoto akizaliwa, tuache zile njia ambazo tulikuwa tunazitumia zamani, sababu zamani tulikuwa mtoto akizaliwa na matumbo nje tunachukua gozi zenye maji ambazo tunasema wet gozi, tunamwekea kwenye yale matumbo. Sasa ile wet gozi kumbe inamsababishia madhara mtoto, anakuwa anazidi kupigwa na baridi. Lakini sasa kwa njia ambayo tunawafundisha sasa hivi, mtoto akizaliwa tunatakiwa unachukua mfuko wa plastiki mlaini ambao ni msafi, sio lazima uwe sterile. Kwa hiyo anamfunika yale matumbo, tunahakikisha mtoto anawekwa katika eneo la joto. Pia mtoto tunahakikisha anapimwa, anapewa maji ya kutosha, yani wanamwekea IV fluids. Mtoto yule anaanzishiwa antibiotics, kwa sababu kitendo cha kukaa matumbo nje ina maana utumbo kwa kiasi fulani unakuwa umeambukizwa. Kwa hiyo huwa tunawaanzishia hata huko kwenye vijijini, tunasema lazima wawaanzishie antibiotic ambayo pale katika area ile wanayo, sio lazima kwa sababu Muhimbili tunatoa ceftriaxone basi na kijijini au na wapi watoe hizo. Huwa tunawaambia pale dawa ulionayo ambayo ni antibiotic umwanzishie, ili hata ukimpeleka kwenye hospitali kubwa unakuwa umemwanzishia dawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kikubwa ni kuelimisha jinsi gani ya kumtunza na kumtibu mtoto anayezaliwa matumbo nje bila kumpeleka katika chumba cha upasuaji.